Kutoka kilindi za mioyo yetu tumwabudu Bwana, kutoka kilindi cha moyo wako, kutoka mahali pa ndani pa moyo wako mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, sina cha kukupa, wenye madola wangekupa, wenye pesa wangekupa, ila Bwana nakupa moyo wangu. Mwambie Bwana, nakupa moyo wangu mzima. Mwambie nakupa moyo wangu mzima, ndiyo sadaka iliyokubalika mbele za Bwana. Anasema ya kwamba nipeni maisha yenu, nami nitawapumzisha mizigo yenu. Yeyote anayeliita jina la Bwana hawezi kuaibika. Yeyote anayeliita jina la Yesu akona utetezi umesimamishwa, akona alama ya nguvu za Mungu, akona utetezi umesimamishwa. Na siku ya leo Bwana anasema niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo hakuna sikio, hakuna jicho limewaiona. He is here waiting to hear from you. He is waiting to hear your words. He is waiting to hear you. Holy Spirit of God, may you influence us. May you capture our lives now. May you take over the service, Father. We cannot take it by ourselves. We need you, Jehovah God, that you may take over. Usinyamaze mpendwa, huu ndio wakati wa kumwambia Bwana, niko hapa Bwana, ninakuhitaji. Niko hapa Bwana, ninakutarajia. Niko hapa kwa sababu nimejua uko hapa. You are wonderful God. You are mighty Jehovah Father. Usikubali kukaukiwa na maneno. Usikubali kuwa mtu ambaye ana maneno ya kumwambia Bwana. Ni jambo la aibu kisha kuwa ametulinda, kisha kuwa amekupenda. Upendo wake ni wa pekee kwa ajili yako. We worship you, Jesus. We glorify your holy name. Mahali pako patakatifu Bwana, mahali pa uwepo wako Yesu, mahali pa kutembelewa na wewe. Katika upepo uliovuma hawakukusikia, katika kelele iliyokuwa nyingi na radi hawakukusikia, katika vishindo vya milima hawakukusikia, ila Bwana kwa sauti ya pole ulisema na wao. Watu wako Bwana wako hapa wanakuhitaji ili wakaweze kusikia Bwana ukisema kwa sauti ya upole katika masikio yao. Wengi wamechoka, wengi hawaamini yeyote kwa kuwa umeteswa na ulimwengu, ila Bwana neno lako linaleta faraja, ila neno lako linaleta uzima, neno lako Bwana linaleta ukombozi. Asante kwa kuwa Bwana uko hapa. Bwana, tuma neno lako ili Yesu Kristo mioyo yetu ikapone siku hii. Tumia mtumishi wako uliomwandaa siku hii ya leo kama chombo kilicho sawa, chombo ambacho umekikubali kukitumia katika jina la Yesu Kristo. Challenge zote zilizosimama katika anga Bwana hazitafaulu tena na neno lako siku ya leo, kwa uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sorry, ni chapter 6 verse 16. Sita, Walawi 6:13. Walawi 6:13. Mambo ya Walawi imeandikwa Walawi peke yake. Leviticus chapter 6 verse 13. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimie. The fire shall ever be burning upon the altar, it shall never go out. Twende Ufunuo 3:15. Ufunuo 3:15.
Revelation chapter 3 verse 15. Ufunuo 3:15. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16. Basi kwa sababu una ufungufungu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie tu maandiko yako hapa. Topic yangu kwa kizungu nimeandika let the fire burning. Wache moto ukiwa unawaka. Let the fire be burning. Jambo moja ambalo Mungu amekuita na ameniita ni tukaweze kukaa moto. Maandiko inasema Mungu ambaye tunamwamini ni moto ulao. God is a consuming fire. Mungu ni moto ambao unawaka. Na kama wewe unatembea na Mungu and you are not on fire, you are not burning, hauna moto ndani yako, it means you are carrying another God. Kanisa ambalo wanaabudu Mungu, kanisa ambayo inafanya ibada, watu wanaabudu Mungu, wanasema ati Mungu ako katikati yao na hakuna moto hapo, inamaanisha kwamba God, Mungu ambaye ni Mungu wa Musa, Mungu wa Eliya, hayupo hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha hii mambo ya Wakristo, mtu anajiita tu Mkristo, ni mwizi, ni mlevi. Makanisa ya urongo, ya ukora ni makanisa. I'm talking about mtu anaitwa Mungu. Mungu tunamuita Mungu ni moto unaokula. God is fire. Mungu mwenyewe ni moto, na mahali anakaa kunakuwa na moto, na akikaa ndani yako unakaa on fire. Mambo ya Walawi, Walawi walikuwa wanapewa maagizo, kwa sababu Walawi ndio walikaa kwa madhabahu, ndio waliokuwa makuhani, ndio pastors wa leo wa kukaa katika madhabahu. Wakaambiwa na Mungu, Mungu akamwambia, akatumia Musa akamwambia, waambie wana wa Walawi, Levite, wa madhabahuni moto ukae ukiwa uko hoi, kusiwahi kuwa na baridi hata siku moja, kuwe na baridi kila masaa. Moto kwa madhabahu. Zama za Israeli, kanisa ama madhabahu yalikuwa yako on fire, yalikuwa yamewaka moto. Makanisa yalikuwa ni moto, moto akitembea alikuwa ni moto. Wewe hata kama ni wewe unatembea, you must be on fire. Kama hakika unabeba Mungu wa ukweli, Mungu wa Musa, Mungu wa Eliya, you have to be on fire. And if you are not on fire, something is wrong with you. Unaenda katika Revelation, Ufunuo wa Yohana 3:15-16 inasema Mungu anaongea na kanisa la Laodicea, anaiambia ya kwamba ninayajua matendo yenu, najua vile mnaomba, najua vile mna bidii, najua vile mnaenda kanisa, najua vile unataka kuhubiri, lakini kuna neno moja kwako, wewe hauna moto, hauko baridi, uko hapo katikati, neutral. Watu Kristo ambao wanacheza katika midfield, Wakristo ambao kazi yao ni kucheza katikati, hawako kanisani. Jana nimeona kwa news jamaa moja anaitwa Gachagua anaambia jamaa mwenzake pale Mount Kenya, anamwambia my brother, lazima uamue saa hii, you are with us or you are against. Wewe umetumwa ama uko pande wetu? Kama umetumwa, kama uko nasi, anza kutangaza msimamo na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko kanisani na Wakristo ambao wanataka kukua neutral, wanataka kukua kanisani katikati. Wakristo wanataka makanisa ambayo wataruhusiwa wakae neutral, wakae katikati. Hakuna kitu kinaitwa neutral in the realms of the spirit. Either you be on fire or you be a cold. Kanisa lazima ikuwe na moto ama ikuwe baridi. Hakuna vile tutakuwa mingu, tutakuwa katikati. Kanisa kukuwa on fire ni kuongea, ni kanisa ambalo linaongea ukweli. Unajua hii maneno ya kusema Hatukihubiri hivi tutakwaza watu. Pasa kuna mafundisho, msifundishe kanisani, maana mkifundisha tutapoteza washirika. Pasa kuna mafundisho, msiongee. Kuna mambo yasiongelewe kanisani, kwa sababu yakiongelelewa fulani atavunjika moyo, atakwasika. Kama hayo mambo ni mambo ya ukweli, anaambiwa mambo ya kukanyanga katika njia za Bwana, ni vizuri aambiwe. Akiacha kanisa aache akiwa ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahubiri na makanisa ambayo yanataka kukipwa kishirika pamoja, hayo makanisa ndiyo Mungu, ndiyo katika Ufunuo nasema ni makanisa ambayo yako neutral. Mapepo yanaweza yakakaa ndani ya ile kanisa na wakakuwa wako sawa. Kule bara kuna kanisa kwetu ya kwetu, sitakwambia inaitwaje. Watu wanaamuka asubuhi, wanaenda mapema saa 12 wanarauka. Sasa nikiwa kule nyumbani, nikiwa kule bara zamani, nilikuwa unaweza ukakuwa nyumbani ama unaenda kanisani. Unajua makanisa yetu tunaendanga saa 3, saa 4, saa 5, lakini ile ya kwa wanarauka saa 12 wakafanyiwe misa. Sasa nilikuwa naona wanarauka mapema wanaenda, lakini wakienda ikifika saa 5, saa 6, Mkristo amerauka kanisani, lakini masaa ya kurudi atarudi anakanyanga huku, anakanyanga huku. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mhubiri wao akisimama anawaambia mumebarikiwa, neema ya Bwana ikuwe nanyi nyote, na anachukua maji anawamwagia kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jamaa wakimaliza ibada, tulikuwa tunakutana na wazee hata wamama. Unajua kuna mama kule bado wanakunywa pombe. Unakutana na mtu ako hivi, hawezi akatembea, na anatoka misa kanisani ya mapema. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi wanapenda hiyo makanisa ambayo iko neutral, ambayo haiongei mambo ya ukweli, yanataka kukeep, yanataka kuweka watu pamoja. Kanisa wanasema church is a community. Kanisa ni mahali pa kuweka watu pamoja. Lakini nimekuja nikwambie maandiko Ufunuo, Roho wa Mungu anaongea, anasema waambie kanisa la Laodicea, najua mateso na matendo yenu, lakini niko na shida moja. Mnataka mcheze katika neutral, mnataka mkuwe neutral. Mambo kama hayo siwezi nikayafanya, siwezi nikaenda. Unajua kuna watu pia nimesukia kule kwa Ezekiel kule Mavueni, kuna watu wale ambao ni mpango ya kando, wamechukua mabibi za watu wanaweka kwa nyumba zao, mabwana ya watu, mtu anachukua bwana ya watu. Unajua kuna wanaume kama sisi, wanaume sio mimi wewe, nimesema wanaume. Wanaume town, bibi yako bara, lakini town pia ako na bibi mwingine. Sasa watu kama hao mama, unajua Ezekiel anasema maji inaponya, vitambaa vinabariki. Sasa kuna watu wako na tendency ya kwenda kwa kanisa sio kuombewa aokoke ama akutane na Mungu, anataka anunue ile maji, kile kitambaa, anataka afanye uganga na vitu vya kanisa. Sasa utakuta kuna watu ambao Ezekiel ako kinyume na mipango ya kando. Sasa kama ule mtu ameolewa bibi ya pili ama ni mpango ya kando, atatumana maji, kitambaa, maana akiingia pale ataonekana, ataambiwa wewe una ndoa, anaogopa, itabidi atumane maji, atumane kitambaa, hawezi kanyanga kwa sababu sio mid view. Ile kanisa sio ya kucheza katikati, baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu siku ya leo wanatafuta makanisa ambayo ama wanataka watengeneze wokovu wao wa kucheza mid view, wa kucheza katikati. Na ndiyo mama Ufunuo anasema ya kwamba, anasema either ukuwe baridi ama ukuwe moto sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Muislamu mmoja ameokoka Nigeria, ako na miaka kama 10, anahubiri, anaitwa Prophet Isa. Ule jamaa anahubiri, juzi nimemwona anahubiri, anasema hapo juzi nyuma imebidi karibu arudi tena kwa dini ya Uislamu, asilimu tena. Akawa anaujiwa, anauliza ni kitu gani nakufanya kama umeokoka na unaona kwa Yesu kuna mafanikio, watu wanapona, Yesu alikutokea. Akasema one thing, kitu kimoja kinanifanya nitoke kwa Ukristo nijiunge na Islam ni kitu kimoja. Wakristo ni Christianity ni watu ambao wanataka kukaa wakae mara mbili, mtu ako kwa kanisa na ako duniani. Akasema hiyo ndio kitu inanifanya niache kanisa. Lakini Roho wa Mungu akatokea wakati sasa ako katika desire, aende atafute imamu aombewe tena, apigwe toba yake kwao tena. Roho wa Mungu akamtokea usiku, hata sio Roho wa Mungu, Jesus himself. Yesu mwenyewe akatokea usiku akamwambia, my brother, it is too late for you to return. Tumeenda na wewe sana, it is too late to return.
Alipoamuka akaanza kuhubiri pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevunjika moyo kwa sababu ya Wakristo. Siku ya leo hata wewe, nimeona watu, mtu anaokoka alikuwa mlevi, mtu alikuwa mbaya, anaokoka. Unajua mtu akiwa kule nje hajaokoka huwa anaona hii wokovu ni kitu kizuri, ni kitu haina masengenyo, watu wanapendana, hawapigani vita. Lakini akiwa mlevi, akiwa kule nje anaokoka, anaingia na furaha. Wakati anaingia ndani, anaanza kupata wale Wakristo, wamama wa kanisa, wahubiri wa madhabahu, ndio wanaongoza na masengenyo. Yule mtu anashtuka. Kwa sababu gani? Alijua kwamba ukitoka kwa shetani unatoka. Unajua kuna sisi wa Kristo, kuna watu wako kule nje wanataka kuokoka na wawezi wakaokoka kwa sababu tunakaa ni kama simu ya laini mbili. Simu moja iko na laini mbili ama tatu. Hiyo ndio Wakristo wako siku ya leo. Mimi nakuomba ukuwe kama simu ya Safaricom, inakuanga na laini moja peke yake. Safaricom akikuhusia laini moja, ndio usiweke Airtel ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakutaka hiyo. Hataki kuwe uko kanisani na uko na Airtel ndani, uko sijui na laini nyingine ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Walawi wanaambiwaje? Wanaambiwa the fire in the altar, moto wa madhabahu ukae uko on masaa yote. Wewe makanisa yetu siku ya leo ni mambo mangapi yanatokea? Mambo yanatokea makanisani, pastor hana habari, viongozi wa kanisa wajui, lakini mambo inatokea tu kwa kanisa, watu hawana habari kwa sababu the madhabahu altar. Kitu kimoja ninajua na mapepo, mapepo inapenda makanisa ambayo iko baridi, inaingia ni kama nyoka. Nyoka huwa anaingia mahali kuna baridi, vitu vimemwagwa, kuna kabaridi. Wakati Matendo ya Mitume Paulo walivuka majaribu, wakavuka bahari. Walipoenda aliinua miti akawa anatotoanisha, atafute kuni awashe moto, nyoka ikatoka ikamuuma. Mahali popote kuna joto, nyoka hawezi karibia. Kanisa ambalo liko na moto, nyoka hawezi akaingia. Lakini kanisa ambalo liko na baridi, nyoka anaingia ndani na anajificha. Atakuwa hapo pale anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Keeping the fire burning, kufanya moto ndani yako kuwe umewaka wakati wewe unatembea, wakati wewe uko ndani ya matatu, ufanye moto wako moto utembee. Mimi kule bara nishaona uchawi live. Kwa ajili ya uchawi mnadanganya. Mtu anawekewa vitu kwa barabara anaruka. Ukishaziruka mwili wako wote unaanza kujikuna ama kitu fulani inakupata. Hizo either ukae baridi ama ukae moto, lakini usicheze pale katikati. Bwana asifiwe. Walawi wanaambiwa katika Bible ya kwamba Walawi wasiwache katika madhabahu, wasiwache ule moto uweze kuzimia. Tuache ule moto ukiwa umewaka ndani ya kanisa. Siku ya leo lazima tuangalie kwa nini watu wanaingia kanisani wagonjwa, wanaenda wakiwa wagonjwa. Watu wanaingia kanisani wamevunjika moyo, wanaenda wamevunjika moyo. Watu wanaingia na mashida. Tunaomba Mungu katika makanisa yetu leo na watu hawabadiliki, hatuoni Mungu akiongea nasi. Lazima tukae chini tuangalie shida inatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali moto imewashwa, moto ukiwaka huwezi hata wewe mwenyewe kukaribia pale. Mapepo huwa inaongopa kitu inaitwa moto, naye Mungu ni moto. Mahali kanisa yote, kanisa ambalo ni la Kristo, lazima likae kanisa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kanisani leo kwa sababu tunataka kupona, tunataka nikiingia kanisani nipatiwe maandiko ambayo yatainua roho yangu. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maana ambayo ya to be on fire. Kanisa likuwe na moto, kanisa likuwe active. Hiyo ndiyo kuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mita imeisha kwa sababu pesa iliyokuwa imelipwa imeisha. Na wewe tunafundishwa asubuhi ya leo uweze kuactivate spirit yako kupitia fellowship, kukaa na Mungu karibu. Bwana asifiwe. Njia moja ya kufanya mwili wako, kufanya kanisa kutembea na nguvu za Mungu, kutembea na Mungu, na nguvu za Mungu, lazima tukae katika fellowship. Ni vizuri ukae karibu na Mungu. Unapokaa karibu na Mungu, kuna mambo haitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo jambo la pekee la kukufanya wewe Mungu akae ndani yako. Huu moto ambao tunaongelelea ukuwe ndani yako. Kitu kinachoweza kukufanya utembee na nguvu za Mungu, Utembee na moto huu wa Mungu ni fellowship. Unachagua kukaa karibu na Mungu kila masaa, uko kwa maombi kila masaa, uko karibu na Mungu. Ukikaa karibu na Mungu, maisha yako yatakuwa on fire. Ukiona mhubiri ambaye ako on fire, Mkristo ambaye ako on fire, Mkristo ambaye akiongea, kuna watu mtu hata akishuhudia unasikia nguvu za Mungu zinakushukia. Mtu akifanya uimbaji, mtu akifanya tu akiwa kanisani, akisimama tu kwa madhabahu anaongea, unasikia nguvu za Mungu zinakuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amejiweka karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Tusifanye Ukristo kuwa kasho, tusiwe katika kanisa, tusiwe mambo ya kiroho kama kibarua. Kibarua ni mtu leo kuna kazi, kesho hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima siku ya leo kama tunataka kutumikia Mungu, kama unataka kutembea na Mungu totally, kama unataka kuona nguvu za Mungu, lazima utembee na Mungu kiukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usifanye Mungu kibarua, usikuwe katika kanisa kibarua, tusiwe makanisani wapendwa kibarua. Kama ni kanisani tukue kanisani, kama ni kuamua kuokoka tuamue tuokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo jambo ambalo litatusaidia, litasaidia kanisa kukaa pamoja, litasaidia wokovu, litatusaidia kutembea with fire, litatusaidia kutembea na nguvu za Mungu. Kama hatutatembea na nguvu za Mungu, kama hatutatembea na Mungu, kama hizi nguvu za Mungu, tukitaka kuona nguvu za Mungu lazima tukae karibu na Mungu. Lazima wewe mtu ambaye umeokoka ukae karibu na Mungu. Kukaa karibu na Mungu ni kufanya namna gani? Lazima ukuwe mtu wa maombi, lazima ukuwe mtu wa kusoma Biblia, lazima ukuwe mtu wa kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hiyo mambo yote hautafanya, tuweke ushirika wetu na uhusiano wetu na Mungu ukuwe karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ukuwe rafiki yangu, ndio wewe ukuwe rafiki ya mtu fulani, lazima ukae karibu na yeye kila saa, lazima ukae ukiongea na yeye kila siku. Bwana asifiwe sana. Sisi Wakristo tunataka tukue marafiki wa Mungu, tunataka tutembee na Mungu, lakini hatutaki kukaa karibu na yeye. Itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Bwana asifiwe. Makanisa, kama tunataka tutembee na Mungu, kama tunataka kuwa na nguvu za Mungu, tunataka kuona Mungu kanisani, tunataka kuona Mungu katika maisha yetu, lazima tule ushirika wetu na Mungu, lazima tukae karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo mambo Paulo, Ufunuo inatuambia ya kwamba Mungu anajua mateso yako, anajua matendo yako, anakujua wewe hauna moto, hauna baridi, wewe uko hapo katikati, unacheza mambo ya katikati. Hiyo mambo imekataliwa katika Biblia ya muokovu kucheza katikati. Aidha ukuwe moto ama ukuwe baridi, hapo ndio utaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Mkristo hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Kwa nini sisi watu wa kanisa tunapata madhara ya shetani? Maandiko tena Zaburi inasema fimbo ya waovu haitakaa katika meza moja, haitakaa karibu ya hema ya watakatifu. Kwa nini mambo ya watu wa mataifa yakipita yanapata watu wa kanisa? Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunataka tukue katikati. Mkristo ambaye anakaanga katikati, mambo yakipita ya kimapepo lazima itampata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anaamua kukaa on fire, mtu ambaye anaamua kuwa na moto na nguvu za Mungu ndani yake, kuna mambo na kuhakikishia haitakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu atakuhifadhi. Unaweza ukaingia ndani ya gari, hiyo gari imetolewa kafara, watu waangamie wote. Kuna mtu ameitoa sandaka, watu wakakufe. Hiyo gari inaweza ikaanguka, na wewe Mkristo usikufe kule ndani, ama ile gari isianguke wewe ukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatari ya Mkristo kuwa katikati, kucheza mambo ya katikati, aidha ukuwe pande moja ama ukuwe ile pande ingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ya Mkristo kukaa katikati, hiyo mambo haiwezekani. Hautaona Mungu, hautasaidika. Utaishi maisha ya kulalamika, utaishi maisha ya kujutia, utasema Christianity is a scam, utasema wokovu hauna maana. Lakini nimekuja nikwambie leo, wokovu uko na maana, wokovu una nguvu, wokovu inalipa, wokovu inabariki. Bwana asifiwe. Wapendwa, watu tunafanya roho wa Mungu kuwa ni kama hana nguvu, lakini roho wa Mungu ako na nguvu. Tumeona watu wanataka kusimama kwa madhabahu, watu wanataka watumikie Mungu, watu wanataka watoe mapepo, wanataka wakanyange madhabahu za mapepo, lakini ndani yao hakuna nguvu za Mungu za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo simu yako unapoweka charge, inapanda mpaka inafika 100% ndio ikae simu, ikae on. Ndani yako kama hakutakuwa na nguvu za kutosha, kuna anga ambazo hautafika, kuna mambo haitafanyika kwako, kuna mambo ya kishetani yatakupata. Lazima uamue kukaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote waliokaa kukaa ndani ya Mungu, Mungu aliweza kuwatetea. Kuna pasta moja kule Nigeria, watu alikuwa anatumiwa na Mungu sana, na Wakristo kwa sababu wanapenda vita sana, wakaamua pastors. Unajua sisi mapasta, sisi wahubiri, kama pasta ameinuliwa na Mungu, pasta anatumiwa na Mungu sana, huwa tuko na akili ya atachukua washirika wetu, kuweka washirika ndani ya kanisa. Unajua vile umetoka nyumbani umekuja kanisani uone Mungu. Usipoona Mungu itabidi uame kanisa uende kanisa ambayo utaona Mungu, my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kanisani tu kukaa kanisani, kuwa na mentality na akili ya kuingia ndani ya kanisa ili uone Mungu. Wahubiri pale wakainua vita juu ya yule mzee, wakamuinulia vita. Hawakujua ni mtu wa ibada, hawakujua zile nguvu za Mungu ziko ndani yake. Wakatafuta siku moja, wakaangalia kuna crusade iko mahali, kama sasa niende Nairobi crusade, ama tupate mhubiri akuje Mombasa, tutafute hoteli tumkondishie alale ndani. Wakatafuta wakasikia pasta amekondishiwa hoteli, wakatafuta kamsichana wakakalipa pesa. Msichana akalipwa pesa akiwa amevaa miniskirt, nguo mbaya mbaya, akalipwa. Na wakaongea na watu wa hoteli wakawalipa pesa. Sasa ile room pasta ataenda kulala, kuna wardrobe zile za kujengewa. Yule mwanadada akaambiwa aingie pale ndani na ajifungie. Pastor akitoka kuhubiri, akiingia pale kwa ile nyumba yake, wakati amekaa kwa kitanda, wewe fungua, nenda umwangukie. Watu wa makamera waitwe, wakuje waseme ule pastor ni msherati ndiye huyu. Sasa hawa watu hawakuweza kujua, hawakuweza kuelewa ni mambo gani, ni nani wanacheza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor alikuwa anatoa ushuhuda, anasema ile masaa pastor alitoka kuhubiri, akaingia ndani ya rumu yake, hakuwa ana habari. Kumbe kuna ndili imeundwa, kumbe kuna mambo imetengenezwa. Pastor ako pale, anakaa pale, akitoka mkutano anasema Bwana asante kwa kuniongoza, asante, anaomba. Ule msichana ako ndani ya wardrobe anategea ile pastor akilala tu, masaa akizima taa akuja muangukie, watu wakuje. Akiwa pale akujua kwamba anacheza na mtu mbaya. Yule dada ako ndani ya wardrobe, akaanza kusikia moto, akasikia I'm burning, oh, nachomeka nachomeka. Pastor anatafuta kwa nyumba hiyo, nani anachomeka? Sioni mtu. Msichana anapiga nduru, anapiga nduru. Ndio pastor akaita watu wakuje. Watu wale watu wafanyikazi wakija wanasikia, wakatafuta wakapata ni kwa wardrobe. Wakafungua, akaona msichana, akasema anachomeka, yaani mwili yote inachomeka, anasikia mwili inachomeka kama imemwagiwa mafuta. Lakini shida moja, akawa anahojiwa, akasema kuna watu wamenilipa pesa nikuje niwekelee pasta, ati yeye ni mshirati, alikuwa anataka kulala na mimi. Hapo ndio watu wakaongopa yule pasta. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasta hajawekea mtu mikono, lakini kuingia ndani ya room, msichana ako pale ndani amejifungia. Pasta anasikia mtu anapiga duru, I'm burning, moto moto unanichoma. Kwa sababu gani? Chagua siku ya leo kutembea na nguvu za Bwana. Chagua leo kutembea maisha yako. Walawi anaambiwa wasiwache madhabahu yakakuwa na baridi, wasiwache ule moto ukazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache ndani yako moto ukazimia. Chagua leo wewe unapotembea, unatembea kama nani? Usitembee ukiwa mtu wa kawaida. Usitembee kama kawaida, tembea ukiwa unabeba nguvu za Mungu. Amua siku ya leo, my brother, my sister, amua kila mahali utakapoenda, hata kama utaingia ndani ya matatu, ukuwe unabeba moto. Mtu yote anapokukaribia anahisi kuchomeka, akiwa mgonjwa anapona. Bwana asifiwe. Unasoma hadithi ya Yesu, habari za Yesu, maandiko nasema alikuwa anapita tu mahali, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu akanguza nguo ya Yesu. Aliponguza ile nguo, hiyo damu ikasimama. Yesu hajamuombea na Yesu hajamwekea mkono. Bwana asifiwe. Na maanisha nini siku ya leo? Amua kutembea na nguvu za Bwana. Kuna maisha ukiyaishi, maisha ya fellowship, kukaa karibu na Mungu. Ukikaa karibu na Mungu kila saa, hizi nguvu zake zitakuwa ndani yako. Bwana asifiwe.
Ukikaa karibu na Mungu, mtu akusoma neno la Bwana, ukisoma Yohana wa kwanza kifungu cha kwanza mstari Yohana chapter 1 verse 1 kushuka, inaongelea mambo ya Yesu ni nani, yanaongelelea mambo haya, yanasema I am the light of the world, mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Yesu ni nuru ya ulimwengu, na akiwa nuru ya ulimwengu na neno lake ni nuru pia. The word of God is light. Hili neno ni nuru ya Mungu, na hili neno likuwa ndani yako kutakuwa na mwangaza. Weka hiyo, there shall be light in you. Neno la Mungu likiingia ndani yako kutakuwa na mwangaza. Ukiwa mtu wa maombi, ndani yako kutakuwa na mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. How to keep this fire burning? Jinsi gani unaweza ukaweka huu moto ukaishi ukiwa umewaka? Kupitia kusoma neno la Bwana, kupitia maombi, kupitia kukuwa na fellowship na Bwana. Nimekwambia kuna dangerous, kuna hatari ya Mkristo kuwa casual, ya Mkristo kuwa mtu wa kawaida. Mkristo usio mtu wa kawaida, ukiwa casual, mtu wa kibarua. Unajua mapepo yako kazi 24 hours. Shetani ako kazi masaa 24. Shetani alali usiku wala mchana, lakini Mkristo huwa tunalala tunachoka. Tunaweza tukaweka kesha Jumaa, tutakuwa na kesha. Watu wakasema, "Pastor, nilikuwa nimechoka nikaamua nilale. Pastor, vile nilichoka." Hata Sunday kama ya leo kuna mtu hata kusha ibada kwa sababu alikuwa amechoka. "Pastor, nilifanya kazi nimechoka," atalala. Masaa ya kuomba, unaweza ukaomba usiku ukalala usiku kabla hujaomba kwa sababu umechoka. Lakini nataka nikuoneshe kitu kimoja hapa. The devil, shetani huwa alali wala ali chakula. Kwa sababu gani? Anatafuta mbinu na atatafuta vile atakushika, vile atashika Wakristo, Wakristo ambao wanatembea casual. Tuko katika Christianity wa kibarua, tuko kanisani lakini kama kibarua. Kibarua ni mtu ambaye leo kazi iko, kesho hakuna kazi. Tukue Wakristo wa full time. Monday umeokoka na umeamua uko naomba, Tuesday unaomba. Hii mambo tunatangaziwa, ni nani atafunga Jumatano? Unafunga Jumatano maombi ya kanisa, lakini wewe hauna prayer, hauna timetable yako ya maombi. If you want to live a life of fire, unataka kuishi maisha ya utofauti, kaa kila masaa na timetable na program yako ya maombi. Kuwa mtu wa kuomba. Watu wa kanisa watatangaza. Ndio naona mimi watu wakiambiwa waombe Monday, nani ataomba Monday? Hautaona nikiinua mkono. You never see me. Hata Tuesday siinui mkono. Kwa sababu gani? Mimi nimejifundisha every day it is a day of seeking the face of God. Kila siku ifanye ya kutafuta nguvu za Bwana. Lakini wale watu mpaka kukuwe na maombi ya kanisa, Ijumaa kanisani kwetu tumeweka ni siku ya maombi, hiyo ndio siku unafunga. My brother, hautaenda mbali. Huo moto umebeba, hautaenda mbali, utakuwa ni moto kidogo. Nataka nikuoneshe njia vile unaweza ukakaa 24 hours full time, kila saa nguvu za Mungu zimewaka ndani yako. Kanisa ambalo liko na nguvu za Bwana. Mara ngapi tunaenda tunaweka crusade? Nimeona watu wanaweka crusade, hata sisi tuliweka crusade. Mnaweka crusade, mwenda wazimu anakuja pale pia anarukaruka kanisani. Mwenda wazimu anakuja anakaa, anawaangalia na anaenda tu, na hakuna kitu itamwangaisha. Lakini mwanamke aliyetokwa na damu alinguza nguo ya Yesu immediately, aliponguza akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo na kuomba leo, wachawi pale leo kuna watu leo wamevua nguo wameanika kwa kamba. Wewe umevua nguo na umezianika kwa kamba na uko kanisani unaomba maombi ya kibarua na uko hapa, you are not serious. Kuna mwenzako ambaye anatafuta vile atakumaliza, ameambiwa na munganga akate nguo yako tu piece kidogo, apeleke kwa munganga, alete watamuke, wafanye kitu tunaita incantation, waanze kukuita fulani, njoo hapa. Wewe utaenda upate nguo zako ziko salama, uchukue uende nazo. Kumbe kuna kipande kimoja kilienda kuzimu, mtu amepelekea mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na Wakristo wa siku ya leo. Maandiko ya Ufunuo inasema, najua matendo yako, najua vile unaomba, najua vile wewe unaenda kanisa na kuchua, lakini wewe unakaa katikati. You are not Hot or you are not warm. Wewe hauko baridi, hauko moto. Hiyo ni kitu Mungu hapendi. Mungu anapenda mtu ambaye ako baridi. Wacha hata kama ni picha yako, watu watachukua picha yako wapeleke kuzimu, waanze kuisomea, wakuite picha yako, waite moto utatokea ndani ya picha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu moja alikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba pale kanisani yeye na mke wake ako na watoto wako kanisani. Kuna siku moja yeye alikuwa ni mtu wa kufanya kazi kanisani. Pesa tunataka 10,000 tulipe kanisa, anatoa pesa. Tunataka pesa spika, anatoa pesa ya rangi, anatoa. Sasa siku moja alisema alinunulia pasta viatu kama hii, unanunua viatu unapelekea pasta. Akanunua, yeye hana habari, akanunua viatu akapelekea pasta. Sasa pale kwao kwa mboma, unajua mambo ya mamboma kama kule bara kwenu, mjomba yako, baba yako, ndugu yake wanashindania shamba. Vita vya shamba vikatokea. Huyu mzee ni wa kanisa. Sasa mkubwa mmoja wao akaenda kwa mganga akammalize, akachukua picha ya mtoto ya huyu ndugu wa kanisa ambaye alinunulia pasta viatu, akachukua ile picha ya mtoto akauawa, akamuue, akapelekea mganga, wakaweka kwa ile kioo yao, akaanza kuita, akaita fulani fulani kuja. Sasa ule kijana akatokea, akachukua kisu andunge, masaa ya kuua viatu ikatokea kwa kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini viatu ilitokea? Akauliza mganga, mbona huyu kijana sura imetokea masaa ya kundunga kisu? Unajua kwa mganga usidanganywe na mtu ataingia Freemason ama Illuminati. Kwa shetani, wale watu wanatoa watu kafara. Shetani huwa haui mtu. Usijidanganye ati mimi nataka kuingia Illuminati, ati nikuwe na pesa, mimi sitaua mtu. Ndugu yangu, kwa shetani huwa shetani kazi yake, kuna kioo wanakiita demonic mirror, kioo kama saizi hii. Wanaita mtu, nataka kuua mama yako, mama yako ataitwa pale, sura yake itatoka. Hata kama anatembea kwa barabara, utamuona kwa kioo anatembea. Hata kama ako kwa kiti amelala, utamuona pale. Utaambiwa kuna kisu iko pale, utapewa wewe uue mama yako, uue mke wako, mtoto wako, ndugu yako. Shetani haui mtu. Wewe ndio hiyo kazi yake ni kukuitia ashukishe ule mtu kwa kioo, wewe ndio unamalizana naye. Sasa ule ndugu akawa, yule jamaa akauliza ule mganga, kwa nini huyu kijana nimemuita akatokea na masaa ya kumalizana naye viatu vikatokea? Mganga akafanya ile mambo yake, akamwambia kuna hatari kijana, kuna hatari. Akamuuliza hatari gani? Huyu kijana ni wrong number, huyu baba yake kuna viatu amenunulia pasta, na ndio unaona tunapotaka kuua viatu inatokea. Viatu ya ilimpelekewa pasta ikaokoa yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo wewe vile unatembea, kuna watu picha zao ziko katika madhabahu za mapepo. Unaona hata wadada huwa mnapenda kwenda saluni ama pale kwa mitaa kuna watu wanasonga songa. Sasa wewe unasema raundi hii sitaenda saluni, nitaenda tu kwa mama fulani anaweka weka, sijui mnaziita nini, zile tuta unatengeneza kidogo. Wewe unaenda pale unawekelea mama mwenzako kichwa yako anatengeneza. My brother, be a prayerful woman, kuwa mtu wa kuomba. Unaweza ukaenda, unajua katika network kuna kitu naita system na network ya mashetani. Nikitaka kufanya kitu, mtu ambaye ni mwovu anaweza akatumia pesa. Ule mama anasonga mtu, aidha akuwe wa shetani ama si wa shetani. Kuna andui wako anaweza akaenda pale akalipa pesa akapeana pesa, utafutwe wewe. Sasa ile masaa unatafutwa, angalie fulani anaenda saluni mahali fulani, atapea yule mama pesa, wende achukue nywele zako. Wewe unatoka pale nywele zako zimeenda tayari, wewe unatoka salama. Naongea na Mkristo siku ya leo, maisha ya kukaa careless wachana nayo. Chagua kuwa mahali pamoja. Mtu ambaye ako on fire ameamua kutembea, kucheza pande moja ama pande nyingine, hawezi akapata madhara ya kishetani. Lakini wewe mwokovu ambaye unacheza midfield, uko neutral, uko katikati, hauko moto, hauko baridi, my brother, vitu zako zitafanyiwa mazingaumbwe na waganga. Bwana asifiwe. Hii dunia iko very wicked sana. Hii dunia ni mbaya sana my brother. Ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu wapendwa mbaya.
Sio ulimwengu wa kufurahia. Kuna watu wanatembea saa hii, lakini mchana ni wanadamu, usiku si wanadamu. Kaa ukiwa mtu wa kuomba, kaa serious na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo wokovu ya kutaka kukaa katikati mtu wa kanisa lazima uachane nayo. Hiyo wokovu achana nayo. Amua kukaa mahali pamoja. You want security. Mimi sitakudanganya kama wale mapasta watakwambia atichukua kalenda yangu hii mwaka 2027 tunatoa kalenda. Niko pale nimechorwa pale na suti na nimeinua microphone na achilia moto. Ati hiyo kalenda ya kutishia na nitawauzia kila mtu 1,000 moja ubandike kwa nyumba yako. My brother, utakuwa unajidanganya. Shetani anajua hii ni kalenda ya pastor. Ataingia na atakutandika sana. Bwana asifiwe. Hata unatafuta maji unauziwa, unaambiwa hii maji ni ya uzima, hii maji ukimwaga kwako ati hautarogwa, mapepo haitaingia, hii msumari gongea kwa nyumba yako hautarogwa. My brother, wewe unaona shetani kijana ya primary school hajui msumari. Mahali shetani hawezi. Wakati shetani anataka kukamata Ayubu, alienda mbele za Mungu akaulizwa, unatoka wapi? Akasema nimetoka kubangaisha, kutembea huku na huku. Na akaulizwa, umemwona? Je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Eh, nimemwona. Ah, yule jamaa ameokoka. Shetani akamwambia hapana, yule jamaa hata hajaokoka. Shida ambayo ako naye, hiyo kimbelembele ako nacho, umemwekea ukuta wa moto, siwezi nikamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu aliwekea Ayubu ukuta wa moto na nyumba yake hawezi akanguzwa. Siku ya leo ukikaa na Mungu sawasawa vizuri, anakuwekea ukuta wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka ukuta wa moto ndani yako, shetani hataweza kui. Shetani mwenyewe anaconfess ya kwamba this man has security, kuna ulinzi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nimeona hata waokovu wa Kristo, ni wa Kristo saa zingine wao wanachekesha. Mtu ako kanisani, ndugu moja alikuwa ameokoka, sasa hivi ametoka, ameenda kukaa bara. Ameokoka na rafiki yake pia ni wa kanisa, akaenda akamshauri, akamwambia unajua ni kubaya my brother, wapeleke watoto wako mama watoto kwa Kilunja, wale Wakamba kule mnaenda kukula ngata, mkakule ngata ili msirogwe. Sasa huyu ndugu anapea ndugu yake ushauri, anamsomea hata Biblia, sijui hiyo Biblia mnasomanga iko wapi, ati Mungu anasaidia yule anajisaidia. Nani anajua hiyo verse? Kama mimi nataka John, unajua kweli? Wanasemanga Mungu anasaidia yule anajisaidia. Ati wewe usikae hivi, usiachie watoto wako, twende tukule ile kitu anaita sijui ya kulinda mtu, wakikula watarogwa. My brother, shetani anaona hiyo ni takataka ulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu unaweza ukabeba, kuna maisha unaweza ukaishi. Huyo mganga akikuona anaona fire, anaona moto ndani yako, ataona vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupatia ushuhuda siku moja, ndugu moja, ndugu amejenga nyumba kule bara na amejenga, ameimaliza, na ile nyumba iko tayari. Masaa ya dedication ya kufungua ile nyumba, akapigia baba yake simu, akamwambia baba, akatumia baba yake pesa, akamwambia unganisha, ita marafiki wote, watu wa ukoo, mjomba, anti, hata wale watumue fare wakuje tufanye sherehe. Baba yake akafanya hivyo. Jumba amejenga nyumba kubwa. Mjomba yake anaroga, mjomba yake ana bakora, anatembea na bakora, ana maringo kwa sababu unajua kuna mtu ako na uchawi, kuna tumichawi ambao tunalinga kwa sababu ya zile nguvu anabeba. Akaitwa mjomba yake pale, alafu yule kijana akawa anajitayarisha atoke, chakula imepikwa, kila kitu iko tayari. Akaambiwa na baba yake na kuomba ndugu yangu, au kuomba kijana yangu, mjomba yako anaitwa fulani fulani, sisi tunamuongopa. Wewe ukikuja usije ukamsalimia, usije karibu naye. Kijana akakubali. Mjomba yake alikuwa mrogi, mchawi mkubwa sana. Ile kijana watu akaandaliwa masaa ya kukula, akafika kijana akatoka town, akashuka akaenda, watu wote wamekaa, akaanza kusalimia baba, akasalimia watu. Mjomba yake alikuwa bado hajaingia, maana ni kamchawi, kana nguvu za giza, kanatembea nazo, kanaringa, kanasema nitakuja baadaye, nitakuja tu baadaye. Watu wamekaa wanaongea, yule mzee ango yake akatokea na bakora. Alipotokea kijana anaamuka, wacha nisalimie mjomba, mjomba ndiye huyu. Babake akamwambia usijaribu. Wai, akaenda akamnong'ona, nimekuambia usijaribu. Akamwambia sawa. Mjomba anakuja, kijana akaenda akamsalimia.
Wacha. Wakati anamsalimia akamweka kwa kifua. Alipokumweka kwa kifua, kijana akakatalia naye, akamwambia mjomba, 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 akamwachilia. Alipomwachilia mjomba akaanza kuwalisha. Akaulizwa kuna nini, akamwambia nabeba moto. Muulize mjomba jamaa gani alikuwa anataka kufanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee alitoroka akaenda kwao mbio. Watu wakamfuata wakasema, oh, ule kijana karibu aniue. Ule kijana akaulizwa anakuua na nini wewe? Kuna watu transformer, watu unakaa unajicharge, unakuwa wewe ni transformer, uogopi wa chawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikusalimia na kufa kifua, anasalimia umeme, stima, hiyo ni transformer, lazima moto ingie ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo tuna Wakristo waoga. Wewe unasafiri kule bara kwenu nyumbani, na kwa sababu kuna mapasta wakora, unaenda kwa wanakuombea, wanakuambia unarogwa na nyanya yako na auntie yako. Wewe ukienda bara hata ukamuona hutamsalimia. My brother, mimi nikienda bara nikutane na nani namsalimia by fire by force. Mi kwa sababu mimi ni transformer. Tamkutana naye nimsalimie, wachawa moto hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiwa kwa mkono wake nimsalimie, nimekatalia na mkono. Saa hiyo naomba na roho na naomba hata sitamuonesha, achimbai shimo, ataingia ndani, hiyo shimo amechimba, tomokea ndani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini my brother, kama wokovu wako ni fungufungu, au hauna moto, hauna baridi, wewe uko hapo unacheza neutral. Kuna watu kule nyumbani usiwasalimie my brother. Kuna mama moja jirani yangu pale nyumbani bara, wakati wa maembe, maembe kwake ana miembe, maembe inamwagika. Hata katoto kandogo kakaambia kakaokote, akawezi okota. Yule mama ni moto my brother, atakuweka maembe kwa tumbo, hiyo tumbo litajaa maembe namna hii. Maembe kwake huwa inakaa, watu wanakula, lakini hakuna mtu anaweza kuchezea maembe ya yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini watu wa dunia wasije wakatuongopa wakasema fulani kwake kuna kitu ya tofauti? Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua leo kuwa mtu wa tofauti. Chagua leo kutembea na nguvu za Bwana. Chagua leo, sema Baba, nakataa kuchezewa na shetani, nakataa kuwa pale katikati, nakataa, nataka kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unalala mambo mengi yanafanyika. Juzi umekuja hapa kanisani tukapata maharagwe, inaitwaje hiyo maharagwe? Sura mbaya. Ati sijui ni mtu sijui aliruka fya akatuwekea sijui ni robo, nikamwambia singeletea gunia, wacha kuleta takataka hapa. Kitu kidogo tu akaweka. Nilichukua na nikamwambia shut up your mouth. Kwenda nazo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa badala unaroga mtu, si mroge na kitu inaeleweka. Si uniletee spika kama hii na uroge nayo. Lete spika kama hii. Siku moja mchawi achukue spika, alete na aniwekee kama hapa. Na aweke soda, aweke maji, damu. Siku hiyo nitaweka crusade ya 3 days hapa nje. Tuone mimi nitakufa ama yeye ndiye ataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mchawi anategea mtu na shilingi 5, shilingi 10? Maana akikuwekea 1000 utafanya mambo yako mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua to be on fire. Kataa kuwa hapo katikati. Kataa kucheza midfield. Kataa kuwa neutral. Wakristo tukatae. Tukatae. Mara ngapi tumeona watu wamezikwa? Nilikupatia story. Pastor Chris alinipatia story. Pastor wao mkubwa kule bara anaitwa Apostle. Kanisa ya watu kama 500. Apostle anarogwa na anakufa. Aliwekewa ugonjwa wa moyo. Mke wake pastor alipokufa, mke wake pia akarogwa, akawekwa the same sickness, ugonjwa ya moyo. Mama kanisa ta akaenda chini. Kisa na maana, kuna mama ako pale kanisani anataka kuwa pastor wa ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anaroga mpaka pastor. Huyo pastor ndiye anaweza laumu. Pastor, you are not serious. Kama mshirika ambaye unamulinda, unamuombea, unamhubiria, anaweza kukuangusha. You are not serious, pastor. Mshirika anaroga pastor, you are not serious. Pastor, you are not serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wameenda kiwango cha juu.
Wanaroga mpaka pasta akufe, wachukue mpaka kanisa. Pasta, rise, amuka na ukuwe serious. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa siku hizi watu wanarogana, watu wanaenda kanisani kuua wenzao. Kuna chama ni wa kanisa. Unaona hizi vitu tunaita makanisani, huyu ni chairman, huyu ni secretary. Kuna mtu ile siku tunasema wewe ndiye chairman wa kanisa, kuna watu pale watakuwa na wivu na wewe. Na kuna mtu anja, unaona kanisa ni kama hospitali, sio watu wote wako sawa. Kuna ukienda Makadara, kuna mgonjwa mahali amelala mpaka apinduliwe, mpaka apatiwe maziwa. Na kuna mwingine amelala Makadara saa 6 anatembea mwenyewe kujichukulia sima na kabeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilivyo kanisani, kuna mshirika mpaka apinduliwe ndio akae, mpaka apewe maziwa akule. Kuna Mkristo kanisani anatembea saa 7 achukue sima na makabeji. Sasa jioni saa ile unapewa cheo ya kanisa, usikae unacheka, kuna mtu atakutumia makombora akuua achukue cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo mko kanisani mnakaa careless, mnakaa tu, mnakaa kaa. Hakuna kitu inaitwa kukaa kaa, my brother. Kila masaa be serious. Nikimaliza, niliona ndugu ambaye tulifanya kazi naye, ndugu aliyekuwa rafiki yangu nikampenda, akaenda kule bara akajenga nyumba mzuri, akapaka rangi nyumba mzuri. Kijana alikuwa na bidii kama ule kijana wetu Devi ameoa juzi, kijana na bidii, akajenga nyumba mzuri. Tulikuwa tunaomba kanisa moja pale, iko pale chini, iko pale Mbuyuni kanisa, tulikuwa tunaomba pale. Kijana akaniambia anataka kufunga harusi, akapewa msichana pale, akatangaza harusi. Kijana ako na harusi. Kijana saa hiyo alikuwa na mota, akanunua motorbike moja. Mimi hata sijawahi nunua motorbike, yeye akanunua, nikiangalia na macho akanunua. Hiyo wazimu haijawahi nishika. Niko na wazimu ya gari. Bwana asifiwe. Tutoke hapo. Sasa kijana akanunua motorbike na kuna mipangilio ya harusi iko hapo katikati. Harusi inaendelea, nyumbani amejenga. Anatoka sehemu za Mwingi pande hiyo inaitwa Waita, inaitwa Waita. Kijana wakati uko pale kanisani akanunua motorbike, na yule mtu aliyemuuzia akamwambia kuna another motorbike na akuje town ampatie, hata kama hana pesa atamlipa polepole, akuwe na motorbike mbili, apeane sifanye bodaboda. Kijana akabebwa Kongowea hapa, wakatoka na jamaa mwingine. Kuna harusi inaendelea na kuna mjengo amejenga kule bara. Kijana anjajua kwamba mapepo inamtafuta, inamuinda. Kuna mtu kule bara alisema hapa pata jengwa nyumba, na umemake mistake ukajenga, hautaendelea, na umemake mistake ya kuendelea. Jamaa akabebwa na bodaboda, akapigiwa simu wakiwa ndio wanaingia bridge. Hey, mbona umechelewa, uko wapi bwana? Harakisha, nataka kutoka. Unajua saa 7 pale bridge magari yanakuwa moja moja. Yule jamaa ako na boda, akamwambia huyu alikuwa amebebwa, harakisha bwana, futa mafuta. Jamaa akafuta mafuta, akaovertake gari ndogo. Kuovertake, kuna pickup inatoka pia pande hizi, wanaenda town. Ile bike yake ikaanguka, jamaa alipitwa juu na gari. Bwana harusi akangongwa kichwa ikapondwa. Na nikushangaze sana, yule dereva wa motorbike hakunguzwa na kitu hata kidogo. Na mwenye kubebwa hiyo boda wakati inaenda hivi ianguke, ndugu yangu rafiki yangu aliruka, kuruka kuanguka chini, gari imefika akapitwa naye. Na saa hiyo magari iko bio, mtu angonge mtu na akaya hakuna gari sikapotea. Jamaa akangongwa, nikapigiwa simu nikaambiwa amengongwa na gari ako Makadara. Saa hiyo damu zinatoka huku kila mahali, damu inatoka. Within lisali moja amekata roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu ambaye amejenga nyumbani na ako na harusi inaendelea, alitangaza mambo na akakaa, maybe alikaa neutral, my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo ukiyatangaza kuyafanya. Kuna pale kwenu watu walisema hapa hapatajengwa. My brother, kujenga nyumba sio shida, unaweza ukajenga na usilale hiyo nyumba. Mara ngapi tumesikia watu wameoana mwezi mmoja mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa Kristo tukae pande moja, pande ya nguvu ya moto wa Bwana. Keep the altar burning. Dunia ni mbaya, imechafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi mimi sijakuja kukutia moyo, usidanganye na wale wahubiri wanakuambia watu wanakutia moyo. Sijakuja kukutia moyo, nataka kukuambia tangaza msimamo wako vizuri. Kaa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama ni kanisani, kaa pande moja. Kama ni kwa shetani, kaa pande moja.
Maana my brother, hapa katikati unataka kuchezea, you will become a victim. Utaharibikiwa my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo Biblia inasema usiache moto ikazima katika madhabahu. Hiyo moto ikae ikiwa imewaka. Moto ndani yako wewe, you are on fire, be on fire. Tembea hivi ukiwa moto, tembea. Kuna siku niliishi maisha ya kuomba, nikaomba mpaka nikakutana na mama moja mchawi, akanisalimia, akaniangalia, akaniambia, na pastor unaomba sana. Ai pastor unaomba. Na mimi nikamcheki, nikamwambia mimi naomba sana bwana. Ai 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 ai, ai wewe unaomba. Kamwambia ulikuwa atakaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, saa ile umelala, saa ile unafanya matani na mchezo na wokovu, kuna mtu pia anakuwinda. Saa hii nimesimama hivi, ninawindwa. Kuna watu wananiwinda, mapepo yananiwinda. Bwana Yesu asifiwe sana. I am a wanted man. Wakati umeokoka, wakati unataka kufanya progress, unaonekana pale kwenu wewe ndiye breadwinner, wewe ndiye unataka kuleta mwangaza. Be very careful. Usichezee chezee. Ni Wakristo tu nimeona. Unajua hizi vitu mnaita birthday, unaenda mnanunua masoda, unaenda kule bara unaita watu wanasherekea na uiti hata pastor. Na tafute pastor wa maana, usitafute pastor wa kuuza maombi. Tafuta mtu ambaye ako on fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo shetani anapangia watu wa Mungu. Kuna watu ambao Sunday nilikwambia, kuna watu ambao umbwa hata akaanza kubweka hawezi akabwekea hao watu. Be a man of fire. Be a carrier of fire. Kuwa mtu ambaye ameamua kutembea na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ujumbe wangu ulikuwa ufike hapo ya kwamba mambo ya wokovu kucheza pande, kucheza midfielder hapo katikati, kuna vitu ambazo hautaepukana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaombanga wakati tunatangaziwa nani atafunga Monday, nani wa Sunday. My brother, your life is in danger. Maisha yako yako hatarini. Fanya kila saa ni saa yako ya maombi. Every day is a day of prayer. Mimi mwenyewe am a testament. Kama ningekuwa mwokovu wa mchezo, singekuwa niko hai mpaka leo. Singekuwa niko hai. Ningekuwa nimemalizwa. Nakwambianga kule bara, I am a wanted. Mimi ni kama ma terrorist. I'm a terrorist kwa kingdom ya shetani. I'm wanted. Mimi ni wanted. Wananitafuta lakini they cannot find me. Hawawezi wakanipata. Kwa sababu gani? Nimeamua nikae ndani ya Kristo. Niamue nikatalie pale ndani. Yaani ndugu yangu umeokoka, ukae kama ni kufa, sema nife, lakini ngata ya kilunja sitakula in the name of Jesus. Yesu asifiwe sana. Watu wa kanisa ukaambia watapike, my brother. Utaona hata pastor anatapika. Hata bishop atatapika ngata ya kilunja. Watu wa kwaya, watu wa kurukaruka praise and worship, atatapika ngata ya kilunja. Si mnaendanga usiku, kwani mnaenda mchana? Kuna jamaa pale Kitui town, pastor mkubwa anatambulika. Sasa unajua washirika, sio washirika mna nini? Tunaomba huku na unaenda kwa waganga. Washirika, mama moja akaamua aende kwa mganga, maana tumeombewa na pastor hatuoni. Mshirika akaenda kwa mganga amejificha. Sasa unajua mganga ni mashuhuri, watu wanakaa chini kufunga foleni. Wakifunga foleni wakaona pastor wao anaingia na suti na tai. Mama akamwambia, "Pastor, hata wewe." Pastor akamwambia, "Hiyo nisiwezi sikia na mtu. Hiyo nisiwezi sikia na mtu." Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hii kitu inaitwa wokovu. Kaa, yani chagua, kama ni kufa, I will stand with the Lord. Nitakaa katikati hapo, sitaenda huko, nitakaa na nguvu za Bwana. Kama wewe unaroga watu, mimi mwenyewe mimi niko hivi hivi, sina ilizi, sijakula ngata, hata sijui ngata ni nani, sina nini, sina hata nikatoa nguo, sina ilizi. Na huwezi niweka chini, you cannot kill me my brother, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kanisa utaona watu wanaruka, wanatoa ushuhuda, wapendwa, Yesu amenilinda. Lakini mwambie afanye nguo namna hii, kuna kitu amefunga. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nenda pale kwa nyumba, kuna mfupa wa inaitwa ni mnyama gani wanawekanga? Eh? Ilunga ama ni nani? Ni nguruwe ama si ni lunga wewe? Ilunga ndiye nguruwe. Sasa Watu wa makanisa wanawekanga mifupa kwa manyumba. Mifupa inakusaidia na nini? Unajua wakati niko mtoto mdogo, mamangu alikuwa hajui kanisa, sasa alikuwa anatununulia mafuta ya nguruwe. Anatudanganya asubuhi, asubuhi tukiamuka tukienda shule tunaambiwa mafuta ya nguruwe. Tunajipaka. Mamangu alikuwa anafanya anointing kwa nyumba. Anachukua mafuta ya nguruwe. Ananiambia, mwanangu, hii mafuta ya nguruwe huwezi rogwa, shetani hawezi ingia, anapaka kwa mlango. Mimi niko mjana nika. Sasa nimekuwa ni tukakaa mpaka tukakaa, hata wewe si unajua kama nguruwe ndio watu wanasemanga ati ni kinga. Kinga ya nani? Shetani hajui hiyo ni nyama. Wacha kudanganya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati watu wanafanywa fanywa. Mimi niko hivi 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 na hivi na sijaenda wapi, sijakula nani, na niko hivi na niko hivi. Kama wajaribu, try my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna washirika sasa tukisema mtu ainuke, ainue mkono yake kwamba ndani yake hakuna ngata, hakuna kitu amejifunga. Kuna watu watasema, pastor, lakini pastor hapo usiingie hapo. Mimi naheshimu maisha yako, hapo hatutafika. Nisikupoteze kama mshirika. Unajua ndio unalipa hii kiwanja. Lakini shetani akianza kupiga mishale, Trump akituma missiles atakupata my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa victim. Kaa mahali pamoja, either on fire or on baridi. Kaa na moto. Wakristo, wokovu ya kukaa casual tuachane nayo, tukae, kaa, be serious with the Lord, na shetani hataweza kupunguza. Devil will never touch your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwangu kwa nyumba unaweza ukapata anointing oil ile ya olive oil. Saa zingine huwa sina. Naweza hata chukua, mimi naweza hata nikachukua ile maji nikamwaga mwaga kwa nyumba nikaiombea na nikaambia shetani, jaribu kama nasikianga mnakuja. Try this house. Jaribu kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo siku ya leo amua kukaa na Mungu, amua kukaa katikati, amua kukaa na nguvu za Bwana. Hiyo wokovu ya kukaa ile minto wachana nayo kabisa. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele. Nimewahi enda kwa mazishi nikaona watu wanahubiriwa, pasta anasimama anahubiri kwa mazishi, vile watu watakufa, vile kifo ni hatari. Nikaona watu wakiokoka. My brother, this is a hour ya kuokoka. Haya ndiyo masaa ya kurudia Bwana. Haya ndiyo masaa ya kuamua. Uamue tu, simame mbele za Bwana, umwambie Bwana.